Kuna njia ambayo ilitengenezwa na miungu ama deities ama entities katika maisha ya kale, na hiyo njia wewe bado unaifata mpaka leo hii, ukiamini kuwa kupitia hiyo njia kuna Mungu, ukiamini kuwa kupitia hiyo njia majibu yako yapo. No, kuna watu mnakabwa, souls zenu zimekabwa, majibu yenu yanakabwa kwa ajili ya njia ambayo mnatumia mkidhani ni njia ya kunena ama kuongea na Mungu. Kuna deities ama entities ama miungu tutaita, ambao ni watu waliokuwa ardhini wakawa wana vibrate haya, na kwa sababu ya kuvibrate haya kuna watu wakawa wanawaabudu kama vile wengine wanaabudu celebrities leo hii. So unapata kwa kuabudu watu hao walipoondoka ikawa ni kama wametengeneza kama anga. So wakati the more unapata watu wanaabudu mtu huyu ama njia zake, unapata the more ana harvest souls. So anapo harvest souls, kwako wewe kuweza kualign na the source inakuwa ni ngumu. Kumbuka, njia yoyote ya kupatana na Mungu wako ni njia ya wewe mwenyewe. Hakuna mtu anaweza kukushika mkono akakuonyesha Mungu. Ni wewe mwenyewe ujijue, ujitambue na utamuona Mungu. Mungu hatafutwi, Mungu mwenyewe anakutafuta wakati umeweza kualign. Mungu yuko ndani mwako. Mungu ameacha DNA yake ndani mwako. Hakuna mtu ama binadamu yoyote ambaye anaweza jua njia ya Mungu na akabaki hapa ardhini, ama akakusaidia wewe kukushika mkono kukupeleka pale kwa Mungu akakwambia kupitia njia hii hii na hii utafika kwenye Mungu. Hata wale ambao kweli kweli kabisa ukisema haya huyu anajua Mungu leo hii, hata kama ni wewe unajua Mungu, unajua anapoishi ni wapi, sidhani kama unaweza kuwa na uwezo wa kuonyesha mwingine. Utataka kuenda kule ujibiwe maswali yako yote. Ukitaka kutembea na Mungu ama ukitaka kukaa na Mungu, lazima utago within. That's why wanasema Mungu anakaa sirini. Mungu ukitaka kumpata, it's into isolation. Huwa unapata Mungu kukupa majibu ni wakati umefika mwisho, umeamua kusurrender. That is when you've decided ije nini ije nini, nitasimama katika umimi. Wakati unajisimamia umimi, hapo ndio Mungu anapanda. God is within you, God is not outside you. Hakuna mtu anaweza kukushika mkono leo hii akakupeleka kwa wazazi wako. Wewe mwenyewe wazazi wako DNA yao iko ndani mwako. Ukitaka kuenda kwa wazazi wako utajua ni huyu. Nobody can teach you to go to your parents. Your soul, your spirit knows home. So kuna deities and entities ambao walitengeneza njia, na kutengeneza hiyo njia iliposhika misingi ambayo iko kwenye anga, unapata ukiabudu ama ukinena, unapata because of free will they also have uwezo wa kufanya nini? Kukung'ata, kukufanyia vitu fulani. So wewe unapata ukiwa unawaabudu unapata anga inafunguka, ukikaa muda mrefu bila kunena unapata mambo yanazimwa. It's because they are playing with your mind, kwa sababu wewe umezoea kupitia njia fulani ndio ninio yangu inaenda. Free yourself from everything. God loved you the way you are. Mungu alikupenda jinsi ulivyo. Mama yako alikupenda jinsi ulivyo. Na kupa mfano, mama yako hata uwe ni mwizi unauliwa hapa, bado atasema ni mtoto wangu. Mungu alikupenda jinsi ulivyo. Si lazima ukae katika njia fulani ndio Mungu aje. No. Mungu akitaka kukurekebisha wewe chombo chake atakurekebisha. The only thing ambayo unafaa kufanya ni usikosee mtu na usijikosee kwa vitu ambavyo unafanya. Maana ukikosea mtu umeacha karma ardhini, na ukijikosea umetoka kwa alignment. So jaribu sana upate kujifahamu, na njia ya kujifahamu ni njia ya uwewe. Uponyaji unafanyika peke yako, si kwenye vikundi. Hata kama ni kwenye vikundi utapata guidance, utapata mwelekeo, utapata watu ambao wametembea katika njia fulani ili kupata nguvu ya kuendelea kujisimamisha kuwa nimefika safarini, niko hatua fulani, kwa hivyo I'm not going to give up. Lakini hakuna mtu ambaye anaweza kuja akakwambia haya, pona hiyo kinonda, pona. No, mwili wako wenyewe unaamua kupona.